Anasema kwa nini ukiokoka unakatazwa kwenda kwa watu ambao hawajaokoka eti au ni najisi?
Asiyefahamu dhambi alimfanya kuwa nini? Dhambi. Alafu akakufanya wewe kuwa nini? Haki.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo.
Yeah, Kristo Yesu. Hakuna dhambi huko.
Kwa nini? Hakuna dhambi huko.
Jinsi ninavyoona dhambi zilikoko duniani hapa, lakini kwa mkutano huu nimeona kama mmetuweka huru.
Yeye amefanyika haki ya Mungu kwa wote wanaomwamini milele.
Wewe ni Mkristo aina gani uamini tendo la Kristo?
Yani ni saa ya neema, ni saa yenyewe kabisa. Nichukue fursa kukukaribisha wewe katika hii saa njema kabisa, saa ya neema na kweli, ambapo Makristo tunakuwepo mubashara, yani moja kwa moja tukikuzungumzisha kwa habari ya maswali yako unayouliza na sisi tunayajibu. Naitwa Kristo Caesar, nipo na Kristo ya
Samuel.
Na Kristo Kazimoto.
Kristo Kazimoto. Ni Makristo kabisa, tuko tayari kwa ajili ya kujibu maswali na majibu. Namshukuru Mungu kwa ajili yako sana wewe ambaye sasa uko nasi mubashara ukiungana kupitia chombo hichi bora kabisa cha TV Plus, lakini pia kupitia kupitia radio mbalimbali kama Divine FM na radio zingine ambazo ni washirika kama kule Sachita na hivyo. Wewe ni baraka, baraka sana sana. Asante sana. Hata kule visiwani Zanzibar sasa hivi najua mnatutazama mbashara kabisa kupitia Zmuxi na Coconut na nini, huko kote mmetutazama, na wale mmetutazama kupitia Azam Box na vingine vingi. Wewe ni baraka sana, namshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini namshukuru Mungu zaidi kwa ajili ya mke wangu mimi. Mke wangu mimi namshukuru zaidi kwa ajili ya yeye. Hivi anasababisha ninakuwa nakuja kifua mbele na nguvu. Hivyo hivyo hao wangeweza kushukuru, lakini hawawezi kushukuru hayo, hayawahusu hayo mambo. Siku sio nyingi, lakini najua Samuel aliniahidi mwakani eti.
Mwakani, mwakani.
Na wewe
Sasa.
iko tu hivyo. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu mpenzi Daktari Elizabeth. Wewe ni baraka sana daktari. Unanifanya nakuwa mbabe sana. Iko tu hivyo. Inakuwaje?
Tumeanza na kipindi kama kawaida, na kabla ya kuingia kwenye maswali na majibu, kama kawaida lazima tuwakumbushe kuhusiana na kambi darasa ambalo linaanza mwezi wa sita, ambayo itakuwa mwezi wa sita kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 19. Kambi ambayo itahusisha hasa kukutana kwa watu ambao wamejikuta kwamba ni kizazi ambacho hakina dhambi.
Rudia hiyo neno.
Ni watu ambao wamejikuta kwamba ni kizazi ambacho wamejikuta tu kwamba ni kizazi ambacho hakina
Wamejikuta. Yaani wamejikuta tu tayari.
Hakina
dhambi.
Hakina dhambi.
dhambi.
Inaitwa Sin Free Generation. Baada ya kujikuta hivyo sasa, kumbe kama vile tuko wengi hivi, basi tukutane, alafu tuanze kuzungumza masuala yetu, masuala ya ufalme wa Baba, masuala ambayo sisi tunayaona kwamba ni tunapaswa kufanyeje kuishi katika hapo. Kwa hiyo ni mwezi wa sita. Labda kama una kitu hapo cha kuongeza, kwa sababu tumeshaongea mambo mengi kwamba tutakuwepo kuna mnara, tutakuwepo kuna nini.
Mimi nasema siku hiyo kwamba sio cha kukosa. Sio cha kukosa kwa maana kwamba kutakuwa na matukio ambayo yatakaa kwenye historia na itakaa yafutike, hiyo historia itakaa ifutike milele na milele na milele.
Na milele.
Kama leo tunavyosoma vitabu Efeso, sio nini, tunasoma historia mbalimbali, na hichi na chenyewe kitakaa kwenye historia na miaka maelfu mamia mangapi huko yanayokuja, vizazi na vizazi vitasoma hii taarifa kwamba kuna siku fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, kizazi kisichokuwa na dhambi kilikutana kwa mara ya kwanza, kwamba na wakadeclare, kwa sababu hakuna watu waliowahi kudeclare kwamba hawana dhambi.
Fulani na dhambi.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza tu declare Kwamba hatuna dhambi, na kwamba wote watakaofika watakuwa listed, yani wataandikwa na signature zao, alafu tutatengeneza tower.
Tumedeclare. Hatuna dhambi.
Nimesema tutatengeneza mnara ambao uta include watu wote waliohudhuria kwenye hilo kusanyiko la kizazi kisicho dhambi.
Tana.
Sinless Generation Tower itakuwa inaitwa hivyo, Sinless Generation Tower.
Yes. Sinless.
Itakuwepo pale Grace Club, tutaiweka mahali, tutaijengea kubwa nzuri, itatengenezewa mabo maalum kwa gharama yoyote, lakini itakuja hiyo, itawekwa pale.
Kwa gharama yoyote.
Na kwa hiyo kuwa part ya historia, wajukuu siku moja waje wasome, huyu ni babu, alikuwemo kwenye Sinless Generation.
Na alikuwemo.
Na wakati huo tutakuwa na vitabu ambavyo vitakuwa vimeandikwa, vitakuwa na nguvu kama Bible. Roho Mungu alikuwa ananishuhudia kitu, ananiambia kwamba hizi ni barua, ni barua ambazo Paulo wakati anaziandika hakuwahi kujua siku moja kuna watu watakuja wazikusanye ziwe kwenye kitabu ambacho kitakuwa maarufu duniani.
Maarufu sana kabisa kabisa.
Umeelewa? Kina Yohana wakati wanaandika hizi historia wanazirekodi, hawakujua siku moja watawekwa kwenye hichi kitabu ambacho kitakuwa maarufu.
Maarufu.
Umeelewa? Wafilipi, Paulo anamwandikia Wafilipi, hakuwa anaandika yani kwamba siku moja watu waje wasome mwaka 2022 wasome. Alikuwa anawaandikia tu Wafilipi.
Wafilipi tu.
Anawaambia Wafilipi, ndugu zangu Wafilipi, kwa kweli jamani, nilivyokuja ile juzi, mambo yenu yalikuwa mazuri sana. Alafu hasa kile kitimoto mmekula kwa safi sana. Sasa iko hivi, iko hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu kuna jamaa wanatamba tamba sana, lakini mimi ningeweza kutamba kuliko wote kwa sababu mimi kwanza ni Mwibrania wa Ibrania. Umeelewa? Anaandika tu, anawaandikia jamaa. Hakujua siku moja inaweza kuwekwa humu. Vipo vitu vingi tunavifanya leo. Nilikuwa nakwambia Kristo.
Ndio.
Vipo vitu vingi tunavifanya leo, miaka elfu kadhaa inayokuja vitakaa kwenye historia, vitakaa kwenye kumbukumbu kwamba hivi vilifanywa na Kristo Samueli, hivi viliandikwa na Kristo Samueli, maandiko, na vitakuwepo, itakuwepo kitabu, vitakuwepo vitabu zaidi ya hii Bible.
Fanywa na yes. Yeah. Ya hii yes.
Mimi nazungumza leo, vitakuwepo vitabu zaidi ya hii Bible, vitabu ambavyo vitakuwa vinatokana na maneno ambayo tumezungumza.
Zaidi ya hii Biblia. Yes.
Iko tu hivyo. Yeah.
Basi baada ya kusikiliza hapo tuingie kwenye maswali na majibu.
Ya maswali na majibu leo mimi nilitamani tuanze hivi. Kuna clip moja bwana, nabii mmoja alifanya. Alifanya tu kanisani kwake, alafu watu wakaikata ile clip, alafu inatembea tembea. Sasa kuna group moja nipo. Kuna group moja nipo. Sasa ile group ambayo nipo mimi, Freedom, naomba link tafadhali. Asante. Sasa ile group ambayo mimi nipo
Waliposti hiyo clip.
walipost hiyo, walipost hiyo linki, hiyo clip. Walivyoiposti ikasikilizwa, na in fact ni kama naweza nikasema kwamba hiyo ni group la watu wale watu wenye sifa. Yaani ukizungumza wale viongozi kabisa, basi ujue ndio wako humo kabisa kabisa. Sasa wamejadili na imewakera.
Hiyo clip.
Imewakera sana. Imewakera. Wengine wamezungumza kidogo posti, lakini wengi imewakera sana huyu jamaa. Eti anacheza Diamond kanisani. Yaani huyu wanasema analeta uchafu kanisani. Eti imagine huyu ni mtumishi wa Mungu. Anasema eti Diamond ni uchafu.
Kweli.
Yumo humo kwenye group.
Kwa mujibu wake sasa kama anasema wimbo ule.
Fido anaweza kuwa nao akaturushia tukawa.
Hiyo clip itaiplay, ila anazungumza hivi vitu ambavyo havitaplayiwa humu kwenye hiyo clip.
Ndio, yes.
Kitu ambacho kilisababisha mimi leo niseme hapana, hii mimi nitaizungumza leo. Tuizungumze tuone.
Yeah.
Tuone hiki kitu kikoje. Kwa sababu ni kati ya maswali. Ni kati ya maswali ambayo yanahitaji majibu, na nikagundua kumbe kanisa bado kabisa.
Bisa.
Yaani ili liwe kanisa, maana kanisa ni mwili wa Kristo.
Hatujavuka.
Yes.
Nikasema kumbe mwili wa Kristo haujajengeka kabisa, hata kidole hata kucha haijajengeka.
Ika kabisa. Yeah.
Kama watu wanaweza kuzungumza yani, alafu ni viongozi wakubwa
Viongozi wakubwa.
Mkubwa wanaongoza watu.
wanaongoza watu maelfu kwa maelfu kwa mamilioni, alafu wanaweza kuzungumza zile lugha ambazo nimezisikia ambazo hazitasikika kwenye hii clip nitakayoplay. Nikasema no, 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 we have to discuss this. Lakini hebu studio nipe hiyo clip kidogo tu share na viewers tuipate tuone kwa.
Kuna miaka fulani nadhani nilikuwa niko chuo kikuu.
Amen.
Tulishtukia tu akaibuka kijana mmoja anaitwa Nasibu. Akaja na kaimbo akasema ni Mbagala, Mbagala, Mbagala. Hatujamaliza Mbagala, akaja na kingine akasema moyo, moyo.
Amen.
Kale kanasemaje ka moyo? Kumbe mmeokoka kweli kweli. Ule wimbo wa Diamond wa moyo unaimbwaje? Moyo eh? Moyo wangu. Hebu niimbie kidogo.
Amen.
Anaimba pale Leaders Club namuona.
Amen.
Leo Mungu kambariki aliyetoka chini.
Amen.
Mnamuita Freemason, angekuwa ndugu yako. Lakini yule kijana anafanya kazi usiku na mchana. Yaani hata akiimba unamuona anaimba kweli. Akikatika Diamond ni anakatika kweli. Yaani ni anakatika kweli. Yaani unaona kabisa kwamba yule mtu amekata kiuno chake. Yuko kazini anakata kiuno, anakatika kweli Diamond.
Sasa prophet
Mm. Mm.
akaamua kuondoka na miondoko ya moyo, moyo,
Yes, yeah. Moyo
Eh, moyo wanje.
Sasa ile ikawakera. Ikawakera ndugu.
ikawa uchafu
Ikawa uchafu. Wanasema huwezi kuingiza uchafu kanisani.
kanisani.
Mm.
Kwanza wengine wakasema kwanza naomba huyo atueleze ameokokaje okokaje. Sasa hapo wakuu wanamuoji mkuu mwenzao.
Mungu mwenzao kwamba
Umeokokaje okokaje wewe?
umeokokaje wewe?
Atueleze vizuri.
Mm.
Inaonekana hata washirika wako na wenyewe wananengua tu kama wewe.
Kama wewe. No.
Mi point yangu hapa sio point yangu ni hii moja, kwamba wimbo ule una tatizo gani?
Mm. Mm. Cha kwanza.
Cha kwanza, moyo.
Mm.
Una wimbo unaweza moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana.
Wow. Eh. Mm. Ehe.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Tulikuwa na huyu ndugu yetu Nabii Nyakia, wamemtolea macho. Amesema analidhalilisha kanisa.
Aleta uchafu kanisani.
Amesema analeta uchafu kanisani. Na kwa sababu ambayo inasababisha aseme ameleta uchafu ni kwa sababu amecheza huo wimbo wa moyo.
Mm. Moyo wangu. Oh, moyo wangu. Kuna ya Diamond, moyo wangu pia hiyo. Lakini kuna huyo
Kwa hiyo mwingine naye aliimba hivyo hivyo, moyo wangu moyo wangu sifa mpe Bwana.
mm.
Na huyu naye ameimba moyo. Alafu kuna mwingine ameimba moyo wangu sukuma damu.
Yeah,
Kuna huyo ni nani huyo?
huyo ilikuwa ni nani?
Moyo wangu sukuma damu.
Biko, kitu kama Biko hivi.
Eti Abdalla nani? Moyo wangu sukuma damu sio vingine.
Moyo wangu.
Lameki.
Dito.
Dito, yeah, Dito.
Naupenda sana mimi ule wimbo. Naupenda sana ule wimbo. Moyo wangu sukuma damu. Kwa hiyo moyo umeimbwa sana.
Mm.
Lakini sasa wakati tunaondoka hewani nilikuwa nazungumza hichi, nikasema kuna shida gani? Yaani tatizo ni nini? Yaani wakuu najua mnanitazama. Wakuu, mbona povu limewatoka sana? Tatizo ni nini wakuu? Tatizo ni nini? Yaani Sielewi.
Tatizo ni yale maneno au aliyeimba
Tatizo ni maneno au aliyeimba.
au aliyeimba. Kwa sababu maneno hayo hayo kuna wengine
Oh.
Yes.
wameyaimba na wanayaimba na ni watakatifu.
Na ni watakatifu. Ila kwa sababu ameimba Diamond ni tatizo.
Diamond.
Eti
Kuna sehemu anasema raha ya nani, raha ya wali ni nazi.
ehe.
Tamu ya supu mandazi. Sasa yani shida iko wapi? Shida iko wapi? Alafu namalizia moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu hivyo.
Inaonekana shida sio yale maneno. Ni ugomvi wa watu binafsi.
Shida ni mtu nadhani.
Inaonekana labda wana mgogoro wao na Diamond sasa.
Nani huyo
Anayesema uchafu, maanake uchafu sio maanake kwa sababu maneno hayo hayo
kwa hiyo ni kwamba kwa sababu ni watumishi, ni maaskofu karibu wengi ambao wamezungumza hicho, na hata sio wengine wachungaji tu kawaida nini, kimewakera sana kwamba kwa nini Nabii Nyakia anacheza nyimbo za kidunia. Sasa tatizo, yani swali linakuja tu hapo. Kwanza ni vigezo gani vinatumika, vigezo gani vinatumika ku standardize nyimbo ya kidunia
dunia si nyingine ni ya wapi?
na nyimbo ya Injili ya kumsifu Mungu? Yani ni vigezo gani vinatumika kupima, yani kupima huu ni wimbo wa kidunia na huu sio wa kidunia.
Gani vile kupima huo wimbo.
Wanasema hii secular, alafu hii nani secular.
Hii nani secular
Yani kwanza hiyo bodi nani aliipitisha? Nani aliipitisha hiyo bodi? Nani aliipa hiyo mamlaka?
Ya kusema hii nyimbo ni ya kidunia, alafu hii nyimbo ni ya Mungu.
Ehe, yeah. Ehe, Nani aliipa hiyo mamlaka? Hiyo ni point, hicho ni kitu cha msingi sana kukiangalia.
kabisa.
Alafu ilifanya kazi lini hiyo bodi? Maana yake ilikuwepo bodi, alafu ikapewa mamlaka, ilikuwa ni lini? Na ilifanya kazi lini ya kusema hii nyimbo ni ya kidunia, hii nyimbo ni ya umeshaona?
Yeah.
Alafu hiyo bodi wajumbe wake ni wakina nani
Akina nani?
ambao wakapeleka? Kwa sababu hata kwa mfano bungeni wakikaa wakakubaliana, huwa mwisho wa siku wanasema bwana, bunge la 9 liliweka sheria moja ya capital gain tax. Alikuwepo nani? Alikuwepo huyu, alikuwepo Zitto, alikuwepo Jerry Makamba, alikuwepo mheshimiwa fulani, mheshimiwa, unawataja kabisa. Sasa hii bodi ambayo iliyokaa ikapitisha kwamba hapa pawepo na hii nyimbo ni nyimbo ya kidunia, hii nyimbo ni nyimbo ya Mungu. Hiyo bodi kwanza ni wakina nani waliokaa, alafu walipitisha lini ili wakatuletea sisi na sisi tukaanza kuimba wimbo huu waliouimba wao,
Na kingine walitumia kigezo gani ili kupima huu ni wa dini, huu ni wa kidunia?
na kigezo gani walitumia? Ni wa kidunia? Yeah.
Kwa sababu mimi kuna nyimbo nyingi niliwahi kuzungumza hapa, nikasema kuna nyimbo nyingi tu mimi nazionaga zinaongea mafundisho makubwa sana kwenye jamii, ila kwa sababu ya hii bodi ambayo haijulikani imetokea wapi, mimi naona kama ya kipepo.
Makubwa sana kabisa.
Naweza nikaita leo ni bodi ya kipepo kwa sababu imetokea tu hewani, afu inajaribu kuwafanya watoto wa Mungu
Kabisa ya kipepo.
Yeah.
wamewekwa kwenye kibano. Kuna vitu fulani wanavipenda, lakini kwa sababu ya hii bodi ambayo ni ya kipepo inawabana watoto wa Mungu kwenye vitu vyao wanavyovipenda. Kwa mfano huo wimbo wa e moyo, e moyo, e moyo wangu, huo sawa, kuna bodi imesema huo ni wa Injili, sawa.
Moyo moyo kwa mimi nasema
Alafu huu wimbo mwingine ambaye huyu jamaa ameucheza, huyu nabii ameucheza wenyewe, hiyo bodi imesema huu wenyewe huu ni wimbo wa secular,
Wa kidunia.
wa kidunia
Wa kidunia. Imetoa wapi? Kwa mfano kuna wimbo uliimbwa na mtu mmoja anasema mama mama mama, uwezo wa kukulipa sina, sababu
Uwezo wa kukulipa sina.
ulinionyesha.
umenielewa? Akasema huu wimbo wa nini?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa sababu aliyeimba naona alikuwa anaimba nyimbo.
Ukaja mwingine ameimba Christian Bella,
Bella.
akaimba mama
Mama, oh mama.
mama,
Pause kwa pause.
Nani kama mama,
Mama.
oh mama, nani kama mama,
nani kama mama
Mama.
nani kama mama, Heshima mama.
Heshima kwa mama.
Umesikia? Maneno ni yale yale kuhusu mama, sifa ni za mama, ila huu wa Christian Bella ni wa kipepo.
Wewe kipepo.
Alafu
Ukipigwa pale wa kidunia.
Ni secular.
secular. Alafu
Ila huu sasa, huu wa huyu ndugu mwingine huu wa Mungu, bodi gani imetumika?
tena Boni Mwaitege nadhani.
Unajua hii kitu, this thing has to come to an end.
Yaani unajua kabisa.
Hii kitu inatakiwa ifike mahala iishe.
Ishe.
Huu shetani, mimi nauita ni ushetani. Huu shetani unabidi ukome.
Kome.
Tena hao wanaojiita bodi ya kupitisha nyimbo wakome.
Kome.
Kuita nyimbo za watoto wa Mungu za kishetani. Wakome kabisa.
Kabisa.
Zile ni nyimbo Mungu amewapa revelation waseme.
Yeah.
Kama Mungu alizungumza kwa kinywa cha punda, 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 punda,
Eti. Akaongea.
Akaongea.
akaongea, sembuse Diamond, sembuse Ali Kiba, sembuse yule dada Zuchu, kama aliongea kwa kinywa cha punda, punda, akatoa ujumbe,
Si Harmonize, si Zuchu. Punda. Ujumbe kabisa.
itakuwa hawa watoto wa Mungu. Mungu hawezi kuwatumia hawa kuleta ujumbe. Mwambie Christian, watu wanataka wapende mama yao.
Yeah.
Christian imba.
Yeah. Na akampa na melodi. Nenda kwa hivi.
Huyu aliyoimba moyo sukuma damu si vingine. Kwenye Bible humu kuna sehemu, kuna scriptures zinasema moyo una ugonjwa wa kufisha. Ndio.
Yes. Yeremia anaongea mambo.
Unaelewa?
Yeah.
Maana yake nini? Maana yake ni kwamba moyo unaniosha hisi. Moyo unaweza kuendesha vitu visivyotakiwa kuendeshwa,
Yeshua.
alafu vikaleta shida. Ngoja nikwambie, moyo huu moyo huu. Sasa hivi mimi si niko vizuri. Mimi si niko vizuri. Sasa hivi hapa naweza kupokea simu hapa kutoka kwa mpenzi wangu. Chap. Au nikapokea simu kuhusu huyo daktari wangu. Nikaambiwa daktari bwana alitete. Sawa? Moyo ukapokea pap. Umeshanisikia?
Yes.
Ule moyo ukipokea pap. Sasa hivi huu mwili wangu wote unabadilika.
Unabadilika.
Kwa nini? Moyo wangu umepokea.
Umepokea.
Haujasukuma tu damu, umesukuma na vitu vingine.
Yes. Yeah.
Sasa huyu jamaa anapewa ufunuo na Mungu.
Anasema Mungu kwamba waambie.
Waambie hawa jamaa, moyo sukuma damu si vingine.
Moyo sukuma damu tu. Usisukume vitu vingine.
Afu wewe mtumishi pepo kabisa unasema huo wimbo wa kidunia hautaki watoto wa Mungu.
Kuwaimba.
Eti kuna mmoja akasema, yani imesikitisha sana. Sikiliza hayo maneno yake. Yule mtumishi eti amezungumza tu pale, inaonekana waliandaa hii kitu. Imagine eti wale ma DJ walikuwa na huo wimbo wa Diamond kanisani. Hivi ni vitu vya ndani ninaviweka tu hapa, lakini kwa sababu ya kufundisha.
Yes.
Eti wimbo wa Diamond ulikuwepo kanisani.
Inaonekana sasa hii ilikuwa prepared kabla ya ibada. Haiwezekani baada ya kuzungumza zungumza Diamond alafu DJ akampiga na kuupiga.
Alipouomba kwamba ukapatikana.
Iwe imeandaliwa, iwe haijaandaliwa.
Haijaandaliwa.
Issue ni kwamba wamesema kwamba yani inawezekanaje, yani wimbo huo wa Diamond uwepo kanisani, uchafu kanisani? Wewe ni bodi gani iliyotumika kusema huo wimbo ni uchafu?
Ndio hapo swali lile.
Hapo ndo swali.
Bodi gani imetumika? Ni bodi gani ya kimbingu? Na ni malaika gani alituma message kutoka mbinguni kusema hii nyimbo ni ya kipepo?
Na akawapa na vigezo, mtapima kwa njia hii.
Hamna.
Kwamba huu wa kipepo, huu wa kidini.
Definitely hakuna.
Dini shida sana. Unajua mpaka mimi nimefurahi sana.
Dini ni kitu cha ajabu. Dini ni uchawi.
Kabisa.
Dini ni uchawi. Ndio maana Paulo aliongea katika Wagalatia, anawaambia Wagalatia, ni nani aliyewaloga?
Waloga dini
Nini kimewaloga? Dini. Kwa sababu gani? Udini ni uchawi.
kabisa.
Kabisa.
Unakuloga kabisa, unapoteana.
Kabisa.
Dini ni uchawi. Kwa hiyo mimi kwa kweli mimi ile clip imediskasiwa hivyo sijapenda. Sijapenda, na Roho wa Kristo ndani yangu hajafurahiwa na hicho kitu, kuita watoto wa Mungu uchafu.
Uchafu. Alafu mimi nimependa nilivyoitazama hapa. Nimeona hata wakati mtumishi anacheza pale, nikaona watu wanaondoka wanaenda kumfurahia.
Walimtunza na kwambia alipiga hela.
Yes.
Walimtoa hela.
Kumbe hata
Walimtunza kweli.
Afu wengine wakaenda madhabahuni pale wakadance naye.
watoto wa Mungu hawapendi. Yes, wanacheza
Wewe wangu shukurani mama.
Yeah, yeah, yeah.
Natamani ningezijua zile verse ningeondoka nazo hapa.
Na mimi ningeushuka. Ningekuunga mkono.
Umeona? Sio sawa. Dini ni uchawi.
Kabisa. Kabisa.
Uwezi kuita watoto wa Mungu uchafu.
Uchafu.
Haiwezekani.
Uchafu.
Yuko mtu mmoja mjinga aliwahi kuzungumza hichi, na ilirekodiwa kwenye hichi kitabu kinaitwa Biblia, kwenye Matendo ya Mitume. Mjinga kwa sababu hana akili.
Ana akili.
Mungu akamwambia huna akili wewe mjinga. Akaambiwa hivi, Petro, chukua katika hivi vitu unavyoviona ule.
Ule.
Petro akamwambia Mungu nini?
Toka nizaliwe sijawahi kuweka najisi kinywani mwangu.
Toka nizaliwe sijawahi kuweka najisi nini kinywani mwangu.
Kinywani mwangu.
Alafu Mungu akamwambia we safi sana,
Akumwambia hivyo.
Alimkemea vibaya mno.
dini yako wewe safi sana Petro. Alafu jinsi unavyokataa uchafu ndio ninavyotaka uwe hivyo Petro, safi sana wewe.
Ndio navyotaka.
Ndio alivyomwambia hivyo.
Akumpongeza. Hapa alimkemea.
Alimkemea akamwambia usirudie
Usirudia tena.
Tena
tena. Unasikia alichosema?
Kabisa.
usirudie.
Usirudie tena kuita alichokitakasa Mungu najisi.
Tena kuwa najisi.
Sasa Mungu ameutakasa ulimwengu.
Sasa ulimwengu,
Anasema hivi, maana Mungu alikuwa ndani
yes, ya Kristo akiupatanisha ulimwengu, akiupatanisha ulimwengu, ulimwengu, ulimwengu na nafsi yake,
ya Kristo akiupatanisha nini? Hebu rudia vizuri, sijasikia vizuri. Kuna mtu mmoja hajaelewa. Akiupatanisha nani? Akiwapatanisha kina nani? Ulimwengu na nani? Na nafsi yake.
asiwahesabie makosa yao.
Asiwahesabie makosa yao. We ni nani unayesema wachafu? We ni nani? We ni nani?
Mimi nampenda Petro, alitii.
Alitii kabisa.
Na kama na yeye ana tabia Petro, atii, aogope
Atatii.
Of course Petro namfurahia.
kabisa.
Sio mjinga sana, mjinga kidogo, akiambiwa anakubali.
Anakubali.
Aliyoambiwa akakubali. Paulo alipomfuata akamwambia Petro, we mnafiki, umestahili hukumu. Alipomwambia akakubali, akamwambia kweli Paulo, wewe nimekuwa hapo mjinga mjinga sana.
Yes, akakubali ukweli.
Ila leo watumishi wa leo wana kiburi.
Ana kiburi,
Hawataki kuambiwa, wanajifanya wao wanajua. Ila wanatakiwa wajue kwamba kilichotakaswa na Mungu
Huwezi kukiita
uwezi ukakiita.
huwezi kukiita najisi.
Diamond ametakaswa,
Diamond ametakaswa, kina Zuchu, kina nani wametakaswa na ni watakatifu.
wametakaswa katifu.
Yani according to Mungu ni watakatifu, ila according kwa wao wanaona wachafu, ila kwa Mungu ni watakatifu,
Yes, kabisa. Wanaona wachafu ni watakatifu.
kabisa.
na haiwezi kubadilisha hicho, na hamna mtu anaweza kukibadilisha hicho. Anasema Roho wa Mungu alikuwepo ndani yake Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, ili afanye nini?
Upatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa,
Ili asiwahesabie makosa.
wahesabie makosa,
Yaani wanayo makosa ila hawahesabiwi.
ila hawahesabii.
Wewe ni nani leo unataka kuhesabia? Ngoja nikwambie, wiki hizi mbili mimi jamani, mimi naongea. Wiki hizi mbili nimekuwa sana Zanzibar. Wiki hizi mbili nimekuwa sana Zanzibar. Vitu nimeviona. Kaambia Mungu, unanifundisha nini? Unanionyesha nini? Yaani nimeona vitu vya ajabu, nimeona watu wa ajabu, nimeona Maisha ya ajabu. Umeelewa?
Yes.
Nimemuona Kristo anayetendwa bila kutajwa.
Alo.
Sio, unanielewa ninachosema?
Yes.
Nimemuona Kristo
Anayetenda.
Tendwa bila kutajwa.
anayetendwa bila kutajwa.
Lile jina Kristo alitajwa ila anatenda.
Alitajwi ila anatendwa. Sema unanifundisha nini? Nilikuwa na mke wangu mara fulani, nilikuwa nimesimama, yani nikawa naviangalia vile vitu, machozi yakaanza kunitoka, naanza kulia. Mke wangu ananiuliza vipi? Naambia namuona Kristo bila kutajwa.
Yes.
Namuona Kristo bila kutajwa.
Kabisa.
Mimi nakwambia tutashangazwa. Mimi tupo hapa, mimi tuko hapa, mimi nakwambia hivi, tutashangazwa, tutashangazwa, mimi nakwambia tutashangazwa.
Kweli, kweli, kweli.
Watu wanajifanya wao watakatifu. Ndio lile neno linakuja linatimia. Sio wote wanaosema Bwana Bwana.
Wataona nini?
Wanataja sana ila hawaishi hivyo.
Haurithi ufalme.
Hawaishi hivyo. Hawaishi hivyo. Yupo Kristo.
Kuna ile wanasema eti zikipigwa nyimbo hizo zinapunguza uwepo. Ushasikia?
Nyimbo gani zinapunguza? Yaani moyo inapunguza wewe.
Moyo, ukiwa unasikia nyimbo zinapunguza uwepo. Kumbe uwepo kwanza unabidi kwanza uanze kuutafakari. Unajua sisi sio kama nguruwe, tunakula tu tunameza.
Unajua juzi, kwa vile leo ndio imekuwa hicho, tuongee tu hicho. Unajua juzi tulikuwa tumeenda kwenye tuzo fulani Mlimani City. Ilikuwa ya mwanamke nini?
Superwoman.
Superwoman. Superwoman, Wasafi wale. Nilikwenda pale, daktari alikuwa anapewa tuzo ya Superwoman. Mgeni wa heshima alikuwa speaker. Sasa zikawa zinapigwa pale ngoma. Sasa kulikuwa na walokole wako pale na ufahamu.
Yes.
Umeshanielewa? Zile ngoma inapigwa, yani kuna ngoma moja ya Zuchu inaitwa nini?
Nilishuhudia live.
Inaitwa nini ile ngoma ya Zuchu mpya mpya sio inaitwa nini?
Alipiga nyingi nyingi, sukari, alipiga kali, sukari, yeah.
Sukari, sugar sukari. Unajua ile ngoma iko kali. Umeelewa eh? Sasa ile ngoma zinapigwa sasa mimi nikawa nawaangalia wale walokole. Yaani hakuna mtu alikuwa na hold kwenye kiti chake.
Ngoma vipi hapo?
Ngoma ze sound inavyoinda inavyolia, hamna mtu ana hold.
Kwamba amekaa pale amekaza hii ya dhambi.
Lakini niko wala waangalia mlokole. Yaani anajitahidi, mawazo yake yanakataa, ila yeye anajitahidi kwenda kwenye simu. Huku watu wanagonga ngoma, wanagonga ngoma, lakini yeye anajitahidi kwenda kwenye simu. Nikawa namwambia wife, ulokole mgumu. Yaani ile yote unajua nini? Hataki unajisika. Ndio hiyo unayosema inaondoa nini?
Inaondoa uwepo.
Uwepo.
Huo ni uendawazimu, inaondoaje uwepo?
Uwepo.
Ngoja nikwambie, eti Mungu Roho Mtakatifu anaogopa ngoma ya Zuchu. Eti ngoma ya Zuchu ikilia Roho Mtakatifu yaani Roho Mtakatifu anakuwa kama kapepo kamekemewa na ngoma ya Zuchu.
Kapepo.
Haki ya Mungu.
Yaani Mungu anakimbia hapa hapa hapa, Zuchu, huu wimbo hamna, mimi sikaagi hapa.
Mimi nilichokiona mzee wa Neema, hivi vitu huwa wanaangalia mtu, hawaangalii kitu kinachoimbwa.
Yeah.
Kwa sababu wakitamwangalia mtu wanaangalia maisha yake, the way jinsi alivyo.
Yeah.
Huyu huwa anaenda kanisani au huwa anaenda msikitini, biashara zake anazozifanya ni zipi, anakutana na watu gani.
Yes.
Alafu wakishamuona hivyo wanamkategori kwa namna hiyo.
Hiyo.
Kwa hiyo yule akiongea anakuwa wanachukua ile mazungumzo wanalileti na maisha yake. Wakisha relate na maisha yake wanasema kutokana na maisha yake ni yale, basi hii itakuwa ni ya kidunia ya huko kwenye yale maisha. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anaingia kanisani, anafanya vitu kila kitu cha kanisani. Siku akiongea kitu ambacho ni cha kijinga wanasema hicho hicho ndo cha kanisani.
Hicho unachosema ni sawa, na mimi naileta hivi. Naileta hivi, wanasema kwamba hizo nyimbo zinaambatana na roho.
Yeah. Yeah.
Ya, ni kweli mimi nakubali zinaambatana na roho.
Ndio.
Ni sawa. Nikubaliane nao kabisa, hizo nyimbo zinaambatana na nini?
Na roho.
Na roho.
Na roho.
Sawa?
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Na roho.
Zinaambatana na roho.
Na roho.
Na wameziweka katika namna, kwa sababu ni roho zitakuwa ni roho chafu. Si ni sawa? Wao si wana roho safi ambayo ndio roho wa Mungu. Sasa kwa hiyo kumbe roho wa Mungu anaogopa roho chafu.
Roho chafu ni dhaifu.
Akisikiliza roho chafu atakuja atamnajisi roho wa
Anamnajisi.
Najisi.
Mungu. Je, ndivyo hivyo?
Yuko chini ya roho chafu.
Maana yake roho wa Mungu maana yake yuko chini ya yule roho mchafu.
Yuko chini.
Roho mchafu shetani.
Kwa hiyo roho mchafu akija anakuwa superior, anakuwa mkuu kuliko roho yule wa Mungu aliyo ndani yake. Ndio wanachotaka kumaanisha.
Ndio wanachotaka kumaanisha.
Wanataka kumaanisha sasa hivi.
Basi huyo Mungu wao ni feki,
Ni feki.
Ni mdogo sana.
mdogo mno.
Wakati natakiwa zile nyimbo, kama wewe una roho msafi, ukikutana na roho mchafu umsafishe roho mchafu atakaswe.
Atakaswe yule roho mchafu.
Atakaswe.
Yeah! Kwa hiyo inabidi tuzitafute kwa wingi,
Ehe, ili zitakaswe.
Atakaswe.
tuzitakase ili ziwe safi, badala ya kuzikimbia.
Yes.
Ukisikia
Unajua bwana, sijui tumemwekaje huyu Mungu wetu. Huyu Mungu wetu tumemweka katika grade ambayo dhaifu sana.
Amewekwa kuwa dhaifu sana, dhaifu sana. Sio yule ambaye anasema kwa yeye vyote vilifanyika, sio huyo.
Mungu wetu, Mungu wetu. Yes. Sio huyo
Sio huyo.
huyo kuna vingine havikufanyika huko.
Kabisa.
Kuna vingine anaviogopa.
Kabisa. Kabisa.
Mimi nafikiri tufike mahala kanisa tuwe kweli kanisa ambalo Mungu alitazamia liwe.
Kabisa.
Anasema wewe ndiye Petro. Hivi unasikia hiyo neno? Hivi unakumbuka?
Yeah.
Wewe ndiye Petro.
Ndiye Petro.
Na juu yako Petro nitalijenga kanisa. Alafu akasema nyimbo za kuzimu zikipigwa zote utakimbia Petro.
Hapana.
Alisema
Milango ya kuzimu haitalishinda.
milango ya kuzimu haitalishinda.
Haitalishinda.
Leo vinyimbo zinaishinda kanisa.
Zinashinda kanisa.
Unalinajisi kanisa wewe. Mwanamke najisi alivyokuja na unajisi wake, alivyogusa upinde, hakugusa mtu,
Akugusa mtu upinde tu.
aligusa upinde tu.
Tena mimi najiuliza, aligusa, hakushika. Aligusa.
Aligusa hivi, sio hata alifanya hivi.
Hakushika, aligusa tu.
Alifanya tu hivi. Unajisi wote.
Kwa hiyo naona kwa sababu walikuwa ni watu wengi katika ile hali ya kupapa yani kidogo
Walimgusa huyu Yani aligusa hivi, asingeachiwa muda mrefu.
asingeachana.
So watu wana
Kwanza alikuwa ameshatengwa. Unajua yule mwanamke alikuwa ametengwa.
yes,
Ya muda mrefu.
Alafu ilikuwa ni mchana na wanamjua. Kwa ile anapokuja kila mtu anamuona anasema ai ai ai, kitu najisi hicho kinakuja.
Alafu kwa sababu Yesu alikuwa ni dili, akamwambia wewe mlindeni asije akamgusa.
Alafu bado akamgusa.
Bado akamgusa.
Alafu akatakaswa pale pale.
Kabisa. Hakufukuzwa.
Hakufukuzwa.
Wewe ni najisi, toka hapa.
Akatakaswa
Pale
Pale pale.
pale pale. Leo tunaogopa vitu najisi.
Najisi. Badala ya kwamba vije vitakaswe.
Badala vije kwa wingi.
sisi tuvitakase.
Yaani saizi ndio tulitakiwa makanisani tutangaze maconcert.
Yes, yes.
Kina Diamond waje wapige miconcert kanisani.
Yeah.
Ili concert zitakasike.
Yeah.
Zitakasike. Sababu sisi ndio vitakasa.
Yeah.
Anasema nyinyi ni safi. Mmetakaswa kwa sababu ya nini?
Ya maneno.
Ya maneno.
Sasa wachungaji wataka kutakasa visafi. Yaani unachukua kisafi. Hiki tayari ni kisafi. Bado nini?
Hello.
Yeah, hivyo.
Iko tu hivyo na tunamalizia hivi.
Iko tu hivyo.
Tunasema vitu vyote ni safi.
Ni safi.
Kwa wao walio safi.
Vitu vyote ni safi.
Vyote ni safi.
Kwa kina nani?
Na
Kwa wao walio
kwa walio safi.
Kwa wale walio safi.
safi.
Hata kwa wasio safi wajue vyote vimepatanishwa.
Lakini yes, vitu vyote, na ndivyo inavyosema.
Yes.
Vitu vyote.
Vyote.
Akisema vitu vyote maana yake nyimbo zote, vyakula vyote, miziki yote, nyama zote, vinywaji vyote, kila kitu vyote ni
Zote. Vyote. Yote. Zote. Vyote. Chote.
Safi.
safi. Kwa kina nani?
Walio safi.
Kwa walio
Kwa walio safi. Tugeuze. Lakini vitu vyote,
Vitu vyote. Vyote.
yote.
miziki yote,
Yote.
Yote.
vyakula vyote,
Vyote.
Yote.
vinywaji vyote,
Vyote.
Vyote.
na vyote ni najisi.
Najisi kwa walio najisi.
Kwa kina nani?
Walio najisi.
Walio najisi. Iko tu hivyo.
Kwa hiyo manake ukiona tu nyimbo ya Diamond ni najisi, ujue wewe ndo
Wewe ndio
Atajua yuko kundi
najisi.
najisi.
gani, atajua kumbe mimi ni najisi.
Yaani wewe ndio najisi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Bob aliimbaga wimbo fulani anaitwa Will Be Forever Loving Jah. Will be forever loving Jah. Will be forever. Will be forever loving Jah.
Be forever yeah.
Yeah, forever, yeah, forever. Sasa mtu mmoja atafikiria, atasema unasikia nyimbo za kidunia hizo za mapepo. Umenielewa? Lakini Bob alikuwa anaimba nini? Bob alikuwa anaimba kwamba
Gospel, okay.
yani milele na milele tutakuwa tunamsifu Bwana, tutakuwa tunampenda Bwana.
Yeah. Bwana milele na
Na Bwana gani? Mungu wa mbingu na nchi, milele tutakuwa tunampenda.
yeah.
Mungu anamuita Jah.
Ja, na in fact Bob anasoma hiyo, anaisoma kwenye nafikiri kwenye Zaburi. Nafikiri kwenye Zaburi, kwenye Bible ya Kiingereza ukisoma, nafikiri kwenye Zaburi sijui 68, sikumbuki vizuri. 68 au sehemu fulani, Mungu anatajwa kwa jina hilo, Jah.
Ja.
Ni jina lake. Jah ni jina la Mungu. Kwa sasa wale wa
Rastafari, Rasta.
Rastafari, sasa Jah Rastafari. Haile Selassie nini nini. Akisema Jah anamaanisha Mungu wa mbingu na nchi. Sasa anasema hakika siku zote tutampenda Mungu. We Jah people can make it work. Tingin chakin tingin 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 ting.
Alafu Bob unaonekana ulimuelewa.
We can make it work. Anasema nini? When we Jah people, sisi watu wa Mungu tutafanya hichi kitu kitokee. Na tutafanya kitokee. We can make it work. Come together and make it work. Umeona? Yaani tuje pamoja tukifanye kitokee. Lakini watu, huyu anaimba nyimbo za kidunia. Huyu anaimba nyimbo za kumsifu Mungu na anasema sisi tu. Iko tu hivyo.
Yeah.
Na tuishie tu hapo kwa leo, tuendelee na maswali na majibu. Studio tupe break.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Elizabeth, mkurugenzi wa Grace Product. Leo ninayo habari njema kwako wewe mtumiaji wa bidhaa hizi nzuri ambazo zinatengenezwa na Grace Product. Tunayo sabuni, sio nyingine, ni ile ile, lakini ipo katika ujazo mwingine mdogo wa gramu 40. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kutokana na uchumi na nini, sabuni wanashindwa kumudu kununua, ambayo sabuni hii kubwa. Kuna watu ambao wanauza shilingi 1000 ambaye ndio mimi mwenyewe Dr. Elizabeth, lakini kwenye maduka wengine wanauza 1200, wengine wanauza 1500, mwingine anauza 2000, mwingine 2500, ili mradi tu kila mtu ana bei yake. Lakini sasa hivi nimetoa huo utata kuhakikisha kwamba hata yule mtu wa chini na yule mtu wa kati anaweza au aweze kujimudu kununua hizi sabuni za Zoazoa. Kama unavyokiona hiki hapa, utakipata paka kwa mlaji wa mwisho, yani dukani, kwa shilingi 500 tu, na ukubwa wake kama unavyouona ni huu, na ni sabuni ambayo tumeifanya ni ngumu sana, unaweza kuitumia kwa wiki nzima. Tena mnaweza kuitumia sio wewe peke yako. Ukiwa peke yako unaweza ukatumia kwa wiki mbili, lakini ukiwa wewe na mume wako au na mke wako utaweza kuitumia sabuni hii kwa wiki nzima bila kuisha. Kwa hiyo ni washauri kwamba ninawapenda sana wateja wangu, na ndio maana nimejali na kuona kwamba basi kila mmoja ili aweze kutumia hizi sabuni za Zoazoa tuziweke katika pia ujazo mdogo, ili hata yule wa chini aweze kuinunua. Wai madukani zimekwisha kuingia kwenye maduka yote ya vipodozi, maduka ya Mangi Mangi, supermarkets, hapo dukani kwako hapo kwa nje utaweza kujipatia Zoazoa sabuni kwa shilingi 500 tu.
Zoazoa is the way to go.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Tumerejea.
Yeah.
Kuna swali moja limetoka hapa kwa dada yetu hapa, mama yetu yuko hapa hapa studio.
Ameuliza kwamba hichi tulichoongea amekisikia, lakini je, ni vipi zile bongo flavor ambazo zina nyimbo za matusi kabisa ambazo ametumia neno nasty,
Mm.
Nasty.
Mm.
yani kwamba ziko zina lugha ambazo ziko zina matusi sana, yani ya hivyo inakuwaje, vitu nyimbo kama hizo inakuwaje? Niseme kwamba hata matusi yana wakati wake. Hata matusi yana wakati wake, na kuna wakati matusi sio matusi, ila kuna wakati matusi yanakuwa matusi. Sio, umenielewa?
Yes.
Nyinyi naongea na nyinyi, tatizo ni watoto. Sasa itakuwa ni shida kidogo.
Kuna msemo mmoja anasema hivi, akutukanaye akuchagulii tusi.
No. Mimi sasa hivi mkinikuta sasa hivi niko hapa nimevua nguo zote. Ni mbaya. Sawa?
Mm.
Ni mbaya sana. Ila mimi nikiwa chumbani kwangu sivai nguo. Mnajua hicho kitu.
Mm.
Ila sasa inakuwaje sasa? Huku nimekuwa mbaya afu kule imekuwa mzuri.
Sio mbaya.
Okay. Umeeleweka.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna nyimbo zingine ni za matusi, ila ni za matusi kwa sababu zimesikika sehemu ambazo sio.
Sio.
Muktadha wake.
Muktadha wake umesikika maeneo ambayo sio.
Mm.
Lakini kuna nyimbo zingine, hiyo nyimbo hiyo hiyo kuna mahala inasikika
Sio.
Na haina shida kabisa.
haina shida kwa sababu ndivyo inapotakiwa pale.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Preach it.
Sijui fanya nini, weka sijui nini nini, umeelewa? Vile vitu sio kwamba wanazungumza vitu ambavyo havifanyiki, wanazungumza vitu vinavyofanyika kabisa, ila wanavizungumza mahala ambapo
Fanyika.
Sio.
sio.
Kwa ni vitu safi.
Ni vitu tu safi, ila vimezungumzwa sehemu ambayo sio.
Na ambapo sio.
Sio.
Na unaweza
Na kuna sehemu ambayo vikipigwa eneo hilo safi kabisa.
Safi kabisa. Kwa mfano, nimemchukua mpenzi wangu, nimesema leo tunaenda usiku wa Mwafrika. Umeelewa? Alafu tulipofika kwenye usiku wa Mwafrika, tukamkuta pale yupo anapiga mziki fulani. Sasa anaongea habari za usiku ambazo mimi zinaniamshamsha. Sasa nyinyi msiulize zinaniamshamsha vitu gani, sababu bado hamjaoa.
Mm. Mm. Ongea. Kwa sababu ndo tunakoelekea, kwa tutakuwa tayari.
Jana wangu bwana. Nitapenda nivisikie vile vitu.
Ndio.
Kwa mfano mimi kuna wakati ni muda mrefu sijaenda, lakini kuna wakati nilikuwa naendaga hoteli moja, nafikiri niseme tu hewani, Peacock. Ilikuwa gani siku, miaka kadhaa sijaenda, lakini nilikuwa siku za Jumatano. Nilikuwa napenda sana kwenda na mke wangu. Walikuwa kuna kinaitwa ni African nini? Eti inaitwa African nini sio? Ni usiku, kama ni usiku wa Mwafrika fulani ambapo vinapikwa vyakula vya Kiafrika, lakini pia unapigwa mziki wa Kiafrika. Sawa. Sasa ule mziki kuna muda unafika yanaongewa mambo, yani unapigwa ule mziki ambao una zile message ambazo dada hapa ameziita nasty zikisikika sehemu nyingine, lakini pale zilikuwa zinasikika kabisa na mimi nazisikia kabisa, zinaniambia kabisa kwamba habari ndio hiyo.
Mm. Mm. Hiyo.
Ushanielewa?
Yes.
Yeah, kwa hiyo inategemea tu imesemwa wapi, muktadha.
Muktadha. Mm.
Umesemewa wapi na vitu kama hivyo.
Mm.
Na kuna sehemu ambapo ukienda kabisa, kwa mfano kama umevaa vizuri kabisa, ukienda hiyo sehemu wewe unakuwa unavuruga yani. Yaani umevaa vizuri, sio sehemu yake.
Mm.
Yaani umeenda umegonga tu
Umevaa yale majoho kabisa, umepiga hivi, umevaa kabisa, yani umepiga, wakikuona tu, hii sio, hii sio, hii sio.
sio.
Manake wewe ni dhambi kwa wale ambao walioko ndani.
Yeah.
Kwa inabidi kachenji, nenda kachenji.
Ila haimaanishi ile vazi zambi.
Yani tu
Muktadha.
Wewe muktadha wake sio.
muktadha ulivyo, sio. Ndo kama hii aliyosema hapa.
Kwa hiyo sasa watoto wa Mungu inabidi tukae hivyo, tukae katika mkao huo, tuangalie vitu katika mtazamo huo, kwamba kwanza tuweke kichwani kwanza kila kitu ni safi kwa wale walio safi.
Safi.
Sawa?
Yeah.
Ila sio kila kitu kinafaa kila mahala. Ndio maana hata Paulo alisema kwangu kila kitu ni safi, lakini sio kila kitu kifaacho.
Yes.
Mm.
Kwa maana gani? Kwa maana ya wakati.
Mm. Ila vyote ni sawa.
Ila vyote ni safi. Hamna hata shida, vyote ni safi.
Yeah, vyote kabisa.
Ila sio vyote vinafaa kila wakati. Iko tu hivyo.
Yeah.
Na kwa kila mtu.
Huko online wanasema, huko online wanasema huyu Joski Mwakazi anasema huyo nabii amenimaliza, watu walio nje ya Kristo watapata taabu sana.
Mhm.
Yuko Somalia huyu ndugu yetu, tunatazama kutoka Somalia.
Yeah.
Anasema dini ni kipofu.
Huyu Furaha anasema dini ni kipofu, ni zaidi ya upofu wa macho.
Yeah.
Huyu Christopher Emmanuel anasema shalom watumishi, nyie ni zaidi ya baraka, endeleeni kuchapa kazi maana mnatisha kinoma. Yaani nipo zaidi ya kuwakubali, ila usiwakubali ujue, sio wakubali ujue kaisikie kasirika nafikiri kuifahamu kasirika kuifahamu maarifa.
Kaasirika.
Baima kutoka da rangi tatu hiyo. Hiyo afu mwingine, ngoja nimalize hizi message afu twende huko. Anasema shalom Kristo, hivi tofauti ya injili na ya Wayahudi na ya mataifa, naona kama kuna tofauti ya injili ya Petro na ya Paulo, ufafanuzi tafadhali. Kolea hapo kidogo. Haraka haraka, yani tunataka kwa dakika hizi chache tujibu kama maswali matano hivi.
Ni kweli, ni kweli, kweli ni tofauti kwa sababu Wayahudi ilibidi mpaka waanze kuelezwa namna gani walitoka kwenye Torati, ila sisi wa mataifa ilikuwa tu ni kuelezwa kwamba sisi ambao hatukuwa na Mungu sasa tuna Mungu, hivyo
Tumekuwa na Kwa injili ya Wayahudi ilikuwa ni kuwatoa kwenye Torati.
kuwatoa kwenye Torati
Lakini injili ya mataifa ilikuwa ni kuwaambia kwamba Mungu sasa amewakubali.
au wamekubali.
Sasa kinachofanyika ni nini?
Very simple.
Kinachofanyika ni kwamba sisi tunaanza kupewa injili ya Wayahudi badala ya kupewa injili ya mataifa.
Yes. Hiyo ndio inaita tofauti.
Yeah.
Huyu mwingine anasema kila kitu ni safi kwa wao walio safi. Asante sana.
Yeah.
Way TZTV anasema. Huyu mwingine Kristo Fra anasema kuna ulimwengu unamaanisha kuna wakati ulimwengu inamaanisha ni ulimwengu wa Kiyahudi, sio mpaka Tanzania naendelea, lakini kuna mahali pengine inamaanisha ni ulimwengu wote, dunia yote. Ufafanuzi please. Anasema kuna wakati ulimwengu unazungumziwa kama ulimwengu wa Kiyahudi, lakini kuna wakati unakuwa ulimwengu wote.
Una Wayahudi wote.
Yeah, ni kweli.
Wakati peke yake ambayo tunapozungumza ulimwengu ni sio tu wa Kiyahudi, kuna ulimwengu hadi wa muziki, kuna ulimwengu hadi wa michezo, kuna ulimwengu yani ulimwengu wa kisiasa
Ulimwengu wa kisiasa.
Sasa
hivyo. Kwa hiyo sio tu wa Kiyahudi, inategemea tu unaongea nini.
Sio wa Kiyahudi.
Ulimwengu ni sio tufe la dunia lenye watu wanaoishi humo ndani. Ulimwengu ni kundi la watu ambao wanafanya jambo moja kwa wakati, yani kwa wana system fulani wanaoenda nayo pamoja.
Wana system fulani.
Huo ni ulimwengu.
Sasa kuna kipindi tunapozungumza hapo kutofautisha, kuna kipindi hiyo system alikuwa anazungumzia system ya Kiyahudi.
Yes.
Alafu anatoka kwenye system ya Kiyahudi anaingia kwenye system ya watu wote.
Yeah.
Ndo hapo sasa tunatofautisha kati ya ulimwengu wa Kiyahudi na ulimwengu wa watu wote.
Yeah. Iko tu hivyo. Twende hapo kwenye message hizo huko.
Message huko anasema nawapata vizuri ila mnanichanganya. Mnanichanganya. Haya, Baingosha Tabora.
Ataelewa. Anapochanganyikiwa ndo anaelewa.
Huyu anasema nipo Urambo, MZEE wa Neema. Ibadani kwako mnatoa sadaka?
Matoleo tunatoa. Tunatoa matoleo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na hata sasa hivi tunachangisha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Top TV inahitaji hela.
Yeah.
Lakini pia tuna safari za kuja huko Tabora, Urambo mwezi ujao.
Yeah, yeah. Yeah.
Yeah.
Tarehe 6 hadi 8 tutakuwepo hapa Urambo.
Yeah. Yeah.
Huyu anasema naitwa Abbas Tobias Mlilo, napatikana wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma. Naomba kuuliza, mimi ni Mkristo, je, kusikiliza nyimbo za kidunia aina za Bongo Flava ni dhambi au?
Ndio tumetoka kuzungumza hapo sasa hivi.
Yeah.
Hamna kitu kinaitwa nyimbo za mataifa. Hao ni mapepo wamejaribu tu kuja, wanataka kuwafunga watoto wa Mungu, wanawaambia nyimbo za mataifa sio nini.
Yeah.
Hakunaga kitu kama hicho.
Nyimbo za kidunia.
Kabisa.
Nyimbo ni nyimbo. Wewe sikiliza nyimbo.
Basi.
Achana na hizo hadithi zao wanakuambia hii nyimbo ya injili sio nini. Achana na hiyo biashara. Wazee wetu zamani walikuwa wanasikiliza tu nyimbo zote, tena walikuwa wanapigaga tu ngoma.
Vizuri kabisa.
Mchiriku sio vitu gani wote ndio walikuwa wanafanyaga tu hivyo. Hizi nyimbo zingine zimekuja tu juzi. Hayo mambo ya kwamba hii nyimbo ya injili sio nini.
Yeah.
Hayo ni watu tu wamejitungia, wanataka kuwatia kwenye utumwa ambao hampo nao.
Yeah. Au kabisa.
Achaneni na hao watu wenye akili za kitumwa.
Kabisa.
Ya, iko tu hivyo. Huyu anasema hivi kwenye nani, anasema hivi, nani aliwafundisha elimu hii ambayo hata ulimwengu hawaijui jamani? Ya, ni Kristo. Kristo anafundisha vitu ambavyo ulimwengu hauwezi kuijua.
Au kabisa.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe alisema kwamba ulimwengu hawanioni, hawanipokei, ila ninyi mnaniona.
Yeah.
Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu ninakaa kwenu.
Nakaa kwenu.
Kwa hiyo yeye ndio anayetufundisha. Sasa ulimwengu hauwezi kumsikia kwa sababu haumuoni.
Yeah.
Twende huko.
Huyu anasema samahani, nafuatilia kipindi kwa muda mrefu ila sijaelewa mada.
Bila samahani. Sisi ni swali, kipindi ni maswali na majibu.
Sisi
Wewe mwenyewe unatuma message, unatuma swali lako kwenye 0747 48 11, 0747 48 11 11.
yeah.
Narudia 0747 48 11 11. Unatuma swali lako alafu sisi tunalijibu.
Yeah.
Iko tu hivyo.
Huyu anasema Mkristo kutumia dawa za kienyeji ni sawa? Mimi Musa Filipo Katambi toka Katoro Geita.
Mimi napenda sana dawa za kienyeji.
Kwanza dawa za kienyeji ana maana gani?
Dawa za kienyeji katika maana mitishamba.
Miti shamba.
Miti shamba. Sasa miti shamba unakataaje?
Yaani hizo mimi ndo natumia, hujawahi kuona. Hata leo asubuhi nimekula dawa za kienyeji. Na nikirudi sasa hivi nyumbani tena nakula dawa za kienyeji. Alafu zinanifanya nakuwa strong.
Yes.
Unajua hata kula maharage ni dawa ya kienyeji. Kabisa. Kula maharage, kula mahindi ni dawa ya kienyeji kwa sababu ndo wenyeji wetu hapo.
Kienyeji. Mapela hayo
Kula mapela, kula machungwa, yaani hizo ni dawa za kienyeji kabisa.
Sasa yeye anamaanisha miti ya kuchemsha mizizi.
Ndio hiyo sasa nakuja, kama ukila tunda la mchungwa, kwa nini usile mzizi wa mchungwa? Yaani kwamba tunda la mchungwa sio dawa ya kienyeji, ila mzizi wa mchungwa uwe dawa ya kienyeji.
Hasa wazungu najua walivyokuja, kwa sababu walikuwa wanataka tuondoke kwenye ile dawa zetu tulizonazo, wakatu brainwash kutuambia kwamba dawa zetu ni feki, na si tukaamini, tukaacha dawa zetu zote zikapotea.
Ni feki. Tukaamini hapo ya. Yes.
Lakini namshukuru John alipokuja juzi alisema dawa hizi zirudi, sitaki mchezo.
Yes.
Yeah.
Na namshukuru mama juzi, mama naye akaupiga mwingi, alitoa sijui bilioni ngapi kuhakikisha kwamba dawa za kienyeji zinapewa nguvu.
Yeah. Kabisa.
Kweli kama mti wa mpera unatibu chango, kunywa kunywa vizuri tu na chango inaondoka.
Mama amekuwa, yeah.
Mama amekuwa baraka sana.
Mama umekuwa baraka sana sana.
Yeah.
Mm.
Huyu anasema shalom watumishi wa Baba.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Naitwa Pendo Lameki wa Segese Kahama.
Mhm.
Naomba mnisaidie haya maswali.
Mm.
Je, huyu msanii aliyeimba kwamba asikwambie mtu tu tu bia tamu, na huyu mwingine naye aliyeimba kwamba kwa ibada nasinzia, ila nikiona bia nasikia kuchangamka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wako sawa?
Swali linasemaje?
Kwa hiyo wako sawa?
Huyu kasema bia tamu. Kwani bia tamu, kwani ni uongo?
Ni kweli.
Bia tamu.
Ndio ni tamu. Bia mitungi, bia
Bia
Bia tamu.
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 Alafu mama akamwambia wewe, alimuita jina gani? Alafu mama alizungumza siku moja akasema, alafu wewe hata kuonja uonji wewe.
Hapo naambia bia tamu.
Lakini kuna watu wanakunywa bia na wanasema bia tamu. Kwa hiyo kwao bia ni tamu. Lakini huyu mwingine naye anayesema kwamba kwa ibada anasinzia, ila kabia kakipita anafanya nini?
Kwa ibada nasinzia.
Anasikia kuchangamka.
Anachangamka.
Naye akasema ukweli wake.
Kweli.
Na inawezekana akasema vya kwake.
Inaonekana bia inakuchangamsha.
Na ni kweli, yani haijasemwa hivyo.
Imesema.
Hajasema umpe nani bia achangamke.
Acha imesema.
Uchangamshe mifupa, haijasema hivyo.
Ya, imesema.
Amesema hivyo.
Unajua.
Endelea.
Kwa hiyo anataka kuiona kwamba bia
Yani anamaanisha kwamba je, kwa sababu anataka kuwataka kwa nini kwamba yule aliyoimba bia tamu ni wa secular, kwa hiyo wanamchukulia hii nyimbo yake ni ya secular.
Hawa watu wote ni sawa.
Lakini huyu ambaye yeye kwa sababu yeye anaimba injili na amezungumzia bia
anakema.
Bia.
yenyewe sio secular. Kwa hiyo anasema je, mnataka kutuambia hizo ni sawa? Anasema wapo sawa
Zote ni injili.
Hawa wako sawa.
kabisa, zote ni nyimbo, wote wameongea
Wote ni sawa.
Yes, yeah.
ambacho wametaka kufundisha. Hivyo imeisha tu hivyo.
Hata yeye akiimba juice tamu na itakuwa tu ni sawa na aliyoimba bia tamu.
Na itakuwa ni sawa, yaani hamna shida, aliyeimba bia, aliyeimba juisi, yote ni sawa. Hivi kwa nini watu wanaogopa bia hivi? Bia jamani ni kinywaji baridi au kinywaji tu cha kawaida kama vinywaji vingine.
Unajua wamechomekewa hawa.
Nyingine.
Kwa nini mmekifanya kama yani taarifa mlioingiziwa sio ya ukweli?
Yaani wameingiziwa taarifa sio.
Bia ni kinywaji tu cha kawaida ambacho watu wanakunywaga, wanaburudika tu, wanachangamka, wanapata changamko tu la moyo.
Jamani, kama wako na relaxing.
Usimuone mtu amekunywa bia ukamuona ni mbaya au vipi. No, hiyo bia naye Mungu aliikatibu iwepo.
Unajua, mimi nimekulia kwenye makanisa haya ya mengine, muda wa kwenda kushiriki meza ya Bwana, yaani ile ni pombe kabisa, ila tu tunakunywa kidogo, ila ni pombe kabisa, ukisikia ni bia kabisa.
Ni pombe ya kawaida. Mnapewa kidogo. Ila ni bia ya kawaida tu.
Sasa haiwezekani wewe unakatazwa kunywa bia huko alafu unaenda kuinywa kanisani, unaenda kuinywa.
Alafu kanisani unaenda kunywa kanisani. Ila sasa hivi huko kwenye makanisa ya kolekole wamegeuza, wao wanakuletea juisi.
Sasa ndio hicho kitu.
Agizo la Yesu, kama unataka kula ile meza ya Bwana lazima iwe pombe.
Ni wine. Wine kabisa.
Agizo la Yesu, kama mnakunywa meza ya Bwana lazima iwe pombe. Yaani kunywa kuwa pombe ni lazima.
Lazima.
Ikiwa sio pombe hiyo sio kweli.
Hivi tukiwaleta pale aliposema kwamba mtakunywa hii mpaka nitakaporudi, na alisharudi, unaendelea kunywa. Tuache hapo tuendelee.
Anasema jamani, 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 acheni kudanganya watu. Hata huyo Yesu mnayemtangaza alisema Ya Mungu mpeni Mungu na ya Kaisari mpeni Kaisari. Nyie maneno ya Biblia mnasema ni Torati, kwani mtumie maneno hayo? Kwa nini mtumie maneno hayo kufundisha?
Huyu amezungumza nini? Wewe umemwelewa?
Yaani
Amelichanganya kidogo, amelikoroga.
Amechanganya ya Mungu mpeni Mungu.
Inaonekana yeye mwenyewe hajatulia, ufahamu wake haujatulia. Huyu Furaha anasema, Kristo Furaha anasema kwa kuwa Torati sheria ilifika mwisho wake, kwa nini tena mitume kuna mahali wafundisha watu mambo kwenye sheria?
Hawajaelewa mitume hawa.
Mfano watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa ufalme. Ni kweli hichi kitu kimesemwa hivyo, lakini walikuwa wanazungumza nini? Uisome yote uione, muda umetuishia, uisome yote uione. Wanasema watu watendayo mambo kama hayo, watu watendayo mambo kama hayo. Lakini ukumbuke kuna mahala hapo hapo kwenye hiyo hiyo scripture anasema hivi, wale waufuatao mwili, wale wafuatayo roho, sheria haina nguvu juu yao.
Yes.
Hawahukumiwi kwa sheria. Torati haiwasemi wala hawawezi kuhukumiwa kwa sababu ya hayo yaliyotajwa. Kwa nini? Kwa sababu wanaifuata roho.
Yeah.
Ila wanaofuata mwili watapata hukumu. Maana matendo ya mwili nini? Ni dhahiri.
Ni dhahiri.
Akisema dhahiri maana yake ni yanaonekana.
Inaonekana.
Kwa hiyo kwanza yanaonekana namba moja, lakini namba mbili, kwa sababu hawaifuati roho, wanafuata mwili, maana yake ni kwamba mwili utawahukumu. Lakini matendo yako yanaweza kuwa dhahiri, lakini ufuati mwili na huwezi kuhukumiwa.
Uhumiwa.
Ndio maana inakuja lile neno kwenye Warumi, hivyo sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ya sheria ya roho uzima ule ulio katika Kristo Yesu umewaachia huru mbali na sheria ya dhambi na nini?
Na mauti.
Na mauti. Kwa hiyo walikuwa wanatakiwa wahukumiwe, lakini hawawezi kuhukumiwa. Kwa nini?
Umiwa tena ya uzima.
Kwa sababu ya sheria ya roho uzima. Iko tu hivyo. Twende huko message nyingine.
Anasema sio watu wote wana makosa. Je, wewe hauna makosa?
Mimi sina makosa.
Sina. Sina wapi?
Nitaitoa wapi? Inawezekana wewe utayaona, lakini
Na hatuna makosa kwa sababu hatujafanya. Hatuna makosa kwa sababu yamechukuliwa.
yamechukuliwa. Yani
Au hatuna makosa kwa sababu hakuna, hayajahesabiwa.
Hakuna andiko. Ya.
hatuna makosa kwa sababu hakuna kinachoweza
Tuweza
Isha kwamba
kutuonyesha kwamba tunayo makosa.
makosa. Yes.
Japokuwa macho yao yanaona kwamba tunayo makosa,
Makosa.
yes.
ila Mungu akitazama haoni makosa.
Haoni makosa.
Makosa
Hicho.
Ya.
Yeah. Anasema wanaheri wale ambao makosa yao yamefanya nini?
Yamefunikwa.
yamefunikwa, yamesitiriwa.
Yamefunikwa, yamesitiriwa. Kwa hiyo wao wanaangalia chini ya carpet wanayaona, ila Mungu yeye haangalii chini ya carpet. Mungu anaangalia juu ya carpet.
Angalia juu ya. Unakuta mbona hamna?
Unasema hauna makosa. Unasema sasa Mungu yuko huku.
Mungu yuko huko anatazama hivi, anasema huyo hana.
Huyo ana.
Hamna anayo, angalia chini. Anasema mimi huko chini niliacha kuangalia, mimi naangaliaga juu.
Hapo bahati mbaya wanamuonyesha katika mwili, anawaambia mbona huyo mwili hana? Huyo mbona nilimvulishaga mwili zamani?
Ya. Hiyo unajua hawajasoma.
Nilimtahiri.
Hebu isome hiyo Wakolosai. Hiyo unajua hawajaisoma. Wanafikiri kwamba sisi tunaongea hapa tunao mwili. Si mnauona tu hii miili, ila tulivuliwa siku nyingi.
Tulivuliwa.
Ya.
Tulifanya tohara.
Wakolosai
Hebu isome hiyo.
2:10 inasema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. 11, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono.
Hebu soma vizuri, nataka wasikie. Sua, kuna watu wanasikia pale Morogoro kupitia Sua FM na wengine wanatazama kupitia Azam.
Katika yeye. Yes. Yeah.
Nataka wasikie hiki, maana wanafikiri sisi tuna miili kwamba tunaweza tukazini.
Yes.
Mimi siwezi kuzini, kwani huo mwili wa kuzini sina.
No, nimeutoa wapi?
Mimi siwezi kuiba, kwa nini? Kwa sababu huo mwili wa kuiba mimi sina.
Sina wakuiba, sina.
Kwa hiyo hata nikipelekwa mahakama ya kimbinguni nawaambia, Mheshimiwa hakimu, jaji, Mungu wa mbinguni, we mwenyewe unajua kabisa mimi katika hali ya kawaida siwezi kuiba, kwa sababu vitendea kazi vya kuiba mimi sina.
Nashtaki. Sina. Ulininyang'anya wewe mwenyewe.
Hebu soma.
Anasema hivi, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo.
Unasikia? Unasikia? Kwa kuvua mwili wa nyama.
Mwili wa nyama.
Kwa hiyo sisi mwili wa nyama tulivua.
Yeah.
Sio kwamba tunaongea
Yaani kwanza ulivyosema pale kwamba wakinipeleka kwa hakimu wa mbinguni. Kwanza anayekupeleka hakimu wa mbinguni huyo hayupo. Kwa sababu kuna
Yani achilia mbali hayupo huyo.
Chukulia yupo.
Nimefika, nimeenda mpaka pale.
umefika pale.
Yani mimi sina mwili.
Kwanza yeye mwenyewe akipewa taarifa anajiuliza alifanyaje?
Na sheria huwa haimgusi ambaye hana mwili. Inamgusa mwenye mwili.
Mwenye mwili ndio anaguswa.
Mzee wa Neema amezungumzaje?
Sasa Mungu sana.
Vitendea kazi viko wapi? Sina.
Yeah.
Iko tu hivyo.
Habari, anasema huyu, anasema habari safi salama.
Salama.
Nini maana ya ulimwengu wa roho?
Nilisema ile siku nikasema roho ni Mungu. Unajua Mungu ni roho. Kwa hiyo nikaja ulimwengu wa roho maana yake ni ulimwengu wa Mungu.
Yeah, ulimwengu wa Mungu, lakini ulimwengu wa roho ni vile vitu ambavyo unavisikia na kuviamini. Hivyo ambavyo havionekani kwa macho. Hivyo vinaitwa ulimwengu wa roho. Kwa mfano, ulimwengu wa roho ndio huu ambao tunauzungumza sisi kwamba hatuna mwili.
Yes.
Huo ni ulimwengu wa roho.
Roho.
See.
Ndio ulimwengu wa Mungu huo.
Yeah.
Zimia isi. Ulimwengu ambao hauonekani, ambao tunasema sisi hatuna dhambi. Au tunasema sisi hatuna mwili.
Hatuna mwili.
Kwa hali ya kawaida mtu ambaye yuko katika ulimwengu wa mwili anasema nyinyi mbona tunawaona?
Okay. Tunaona. Na mwili huu hapo unaweza tukaushika.
Lakini katika ulimwengu wa roho hatuna mwili.
Hatuna mwili.
Kwa hiyo sasa ili ukae kwenye ulimwengu wa roho, mimi nilipataga shida sana, wewe kusema. Nilipata shida sana, unaingiaje kwenye ulimwengu wa roho? Niliambiwa kwenye ulimwengu wa roho inabidi ufanye maombi sana, ufunge, ufanye ili uweze kuona kwenye ulimwengu wa roho.
Ufunge.
Kumbe ni swala la kuamini habari ya ulimwengu wa roho, kwamba kuna kitu kinaitwa ulimwengu wa roho.
Roho.
Na ulimwengu wa roho ni ile hali ya kwamba kuna vitu unaviongelea kana vipo, kwamba vipo, kana kwamba vipo lakini havipo.
Havipo.
Kwamba mimi sina dhambi na japokuwa naonekana kabisa kwa matendo nina dhambi.
Na dhambi.
Alafu kwamba mimi sina mwili na japokuwa naonekana mimi kwenye mwili ninao.
Mimi ni tajiri lakini inaonekana wewe ni maskini.
Mimi ni tajiri. Yeah, huo unaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa vitu ambavyo havionekani.
Havionekani.
Iko hivyo.
Yeah.
Iko hivyo. Break fupi kidogo studio. Turejee.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Zoazoa is the way to go.
Napenda kuwashauri wazazi kuwanunulia wanafunzi wenzangu vipodozi vya Grace. Kwa sababu kwanza vipodozi vya Grace ni vipodozi vya asili ambavyo vinatibu hizi matatizo ya ngozi, matatizo ya miwasho nini, hasa haswa kwa wale tunaoenda boarding, kwa sababu unaweza kukuta baadhi ya wanafunzi ndio kuna ile kusaidia kwenye kushia nguo na kwenye kuchukua nguo, sikujua mtu ana tatizo gani la ngozi. Kwa ukimnunulia mwanao sabuni, haswa sabuni, dawa ya meno, mafuta za Grace Products, kwa kweli yani they will help the child. So me as I the student na convince wazazi wawanunulie wanafunzi vipodozi vya Grace Products, especially sabuni, mafuta, dawa ya meno. So.
Zoazoa is the way to go.
Unaangalia Top Plus TV.
Yes.
Huyu anasema shalom, kwa majina naitwa Yusufu Hosea, nipo na mama yangu hapa, anataka hadi kunipiga kwa ninavyowasikiliza.
Shalom.
Naomba muelekeze kidogo.
Mama usimpige. Uelekeze kidogo.
Naomba muelekeze kidogo.
Mama usimpige, usimpige. Na wewe ipo siku utaelewa tu. Na wewe utapenda tu haya maneno.
Utaelewa tu kabisa kabisa.
Tena utayapenda sana. Twende swali.
Kwa sababu uzima uko hapa, kumfahamu mwana wa Mungu.
Yeah.
Kwa the more jinsi unavyokuwa unaendelea, utakuwa unamuendelea kumfahamu mwana wa Mungu.
Kumfahamu mwana wa Mungu.
Mwisho wa siku unaona na wewe uzima unaingia kabisa yani.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa poa.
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 Huyu anasema mbona kipindi kipo live and tarehe mlioiweka ni mwaka 2021.
Freedom, angalia tarehe bwana hiyo ulioweka sio. Freedom, tarehe ulioweka sio. Da se.
Huyu anasema
2022.
asante sana kwa ujumbe wako. Huyu anasema ni halali kokopi biti.
Kukopi biti.
Ni halali kukopi biti ya Bongo Flava na kuimba nyimbo ya Injili?
Biti zote ni biti tu.
Biti.
We gonga hizo kwanza, hizo zote mnazopiga sasa hivi mnaziita za Injili, zote zilipigwa huko
Yaani
Yes.
kwanza.
Zote.
Zote.
Hamna hata moja ambayo haikupigwa huko. Zote ziligongwa huko kwanza, reggae zilianzishwa huko.
Yaani sio halali tu biti peke yake. Maana yake hata maneno unaweza
Yani rumba,
Mm.
ukatumia.
rumba imepigwa huko, zuku zimepigwa huko.
Pigwa huko.
Mm.
Hizo sebene, si mnapiga nyie sebene, si mnaziita za sebene za Yesu. Hizo kwanza zilianzia huko huko Kongo.
Huko.
Sebene hivyo.
Sasa hivi mpaka wanaona muziki wanaita makirikiri.
Makikiri hiyo kina nini huko hivyo.
Wanaupiga sasa hivi. Safi.
Endelea baba.
Huyu anasema hivi, jamani, mbona watumishi wanazuia minyoo? Minyoo, mawigi, kujilemba na suruali, kwani bado Mungu anatazama mwili na sio roho? Yaani mpaka tunakosa amani makanisani.
Au ameishiwa. Niseme tu ukiona mtumishi anaongeaongea anafanya vitu kama hivyo, ujue ameishiwa. Hana jipya, hana injili ya kuhubiri.
Hana jipya.
Kwa hiyo kila leo anaona leo naamka sasa nikaongee, ngoja nikaongee mawigi.
Yeah.
Lakini akiwa na injili ya kuongea, anavyo vingi vya kuongea. Hawezi hata pata hata muda wa kuongea habari ya wigi na eleni na suruali na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni ukosefu wa sera za injili, iko hivyo.
Yeah. Huyu anasema shalom, najisikia raha, afya na amani ninapowaona mkiwapa watazamaji uzima wa milele.
Shalom.
Amina, amina.
Mfalme Emmanuel wa
Wow, Emmanuel uko juu sana.
Kyerwa.
Huyu anasema hivi. Anasema huyu Kristo Emmanuel anasema shalom, naomba mfafanuzi wa hii 24 ngapi sijaelewa, sababu nini sijui. Hii sijaelewa ulichokisema. Mathayo. Sasa hii Mathayo 24 21 mpaka 31 hii bwana hatuwezi kuisoma leo bwana. Leo Emmanuel utatusamehe kwa sababu muda hautatosha tuijadili. Nini maana ya kuabudu katika roho na kweli? Toa mfano kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kuamini alichokisema. Sio kingine chochote zaidi ya kuamini alichokisema kwamba aliondoa dhambi.
Alichokisema.
Yaani hiyo ndio umemwabudu Mungu katika roho na kweli.
Mbudu katika roho.
Sio tena ni mwabudu halali, tena mwabudu halisi.
Tena mwabudu halali anamuita. Halisi.
Alichokifanya, alichokisema pia
Alichokifanya, kwamba ameziondoa dhambi, amezitangua, hazipo
dhambi.
Yeah.
tena. Hapo umemwabudu Mungu katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Tena ni kufahamu alichokifanya.
Ni kufahamu alichokifanya.
Yeah.
Hiyo ameondoa dhambi.
Amefanya nini? Ameondoa dhambi.
Hiyo ndio kuabudu katika roho na kweli.
Yaani hapo.
Wao ndio Baba anawatafuta ili
Yes.
wamwabudu yeye.
Yeah.
Mtu mmoja tulikuwa kule kwenye semina akasema, mimi siwezi kuambia hata Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata nikiwaambia Bwana Yesu asifiwe, amjui hata kwa nini anasifiwa.
Asifiwa.
Sifiwa.
Kwa hiyo niwaambie Bwana Yesu asifiwe nini?
Yeah.
Yeah, nini?
Kwa nini nasema? Kwa sababu nikiwaambia Yesu ameondoa dhambi hamtaki.
Hamtaki.
Lakini mnasema Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe kwenye nini?
Asifiwe kwa unampongeza kwa lipi?
Amefanya kitu gani? Yaani kwa kipi? Yaani kuwambwa wambwa hapo msalabani tu, hata majizi walilambwa waliwambwa msalabani.
Eti.
Kwani tusimwambie ile jizi limoja lisifiwe basi na lenyewe.
Eti lisifiwe.
Kwamba hongera fulani
Hamna chochote walichofanya.
kabisa.
Kwa hiyo kama tunaamini Yesu aliondoa dhambi msalabani, nani aliondoa dhambi na hazipo tena,
Hapo sasa Yesu asifiwe.
Ndio hapa asifiwe.
basi Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Lakini kama hatuamini, tuache huo unafiki wa kusema Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Tuendelee.
Huyu anasema mbona mawasiliano hakuna kwenye TV huko Tarime? Nadhani
Kwenye radio,
Anatumia kingamuzi gani? Anasema kwenye TV.
kwenye TV
kwenye TV au radio?
Kwenye TV. Kama labda anatumia cable itakuwa ni shida.
nadhani ule muda labda ilipo nanili kidogo.
TV gani sijajua. Tuendelee swali lingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo message baadaye unataka uwasiliane naye, atupe maelezo vizuri.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu linahusu mzee wa upako alishawahi sema Yesu sio Mkristo, ni nani?
Yes, Yesu sio Mkristo.
Yeah, ni sawa.
Eti
Yesu sio Mkristo. Yesu ni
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 Kristo.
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 Yesu hakuwahi kuwa Mkristo kwa sababu Ukristo ni grupu. Ukiangalia hata Paulo nani Yesu nani Paulo aliwahi kuwakemea Wakorinto, walikuwa wamejigrupu grupu mpaka wengine wakajiita Wakristo, wengine wakajiita Wakefa, wengine Wakapaul, sio na hivyo, akawakemea.
Apollo
Kwa hiyo Yesu sio Mkristo, na hajawahi kuwa Mkristo na hatawahi kuwa
na hata kuwa
Kuwa Mkristo.
Mkristo. Ni Yesu mtoto wa Mariamu, hakuwahi kuwa Mkristo, ila Yesu mtoto wa Mariamu ni Kristo.
yeye mwenyewe.
Iko hivyo. Kwa hiyo mzee wa upako alichosema ni sawa kabisa, na mimi naungana nache.
Yeah.
Yesu sio Mkristo wala Mungu sio Mkristo, kwa sababu watu Wakristo wamejibinafsisha Mungu, wamemwona kama Mungu ni wa kwao wao.
Mungu
Hamna hiyo. Mungu sio wa kwenu, Mungu ni wa ulimwengu, na Kristo sio wa kwenu, Kristo ni wa ulimwengu.
Mungu.
Yaani ulimwengu wote Kristo ni wa kwao.
Yeah.
Iko hivyo. Yeah.
Huyu anasema nini tofauti kati ya kifo na mauti?
Eh?
Nini tofauti kati ya kifo na mauti?
Kuna tofauti kweli?
Kristo, kifo
Kifo.
Kifo na mauti.
na mauti. Yakamkuta mauti, ikamkuta kifo. Unaona, so ni the same thing. Ni kitu kile kile.
Hautakufa bali utaishi.
Kitu kile kile
Hautapatwa na mauti. Yaani
kwa maana hiyo hiyo ni kitu kile kile. Kwa maana hiyo hiyo.
ni kitu kimoja.
Misamiati ile ile inaeleza kitu jambo hilo hilo. Huyu anasema naitwa Neema George, nauliza kuwa ni andiko gani linaloruhusu ndoa za Kikristo kupeana talaka? Na kama lipo hilo andiko, je, lile andiko linalosema samehe ili Mungu naye akusamehe lina nafasi gani katika kupeana talaka kama mmekoseana wanandoa?
Mimi hamna andiko lolote ambalo linasema sasa mpeane talaka. Isipokuwa kuna mahala waliwahi kuongelea habari ya kupeana talaka na wakasema Musa alituambia tukitaka kuachana tuandikiane talaka, na Yesu akajibu akasema aliwaambia mfanye hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Kwamba watu wanatakiwa tu waendelee tu wawe pamoja. Ni kitu kama hicho. Kwa hiyo hakuna andiko ambalo linasema kwamba muachane. Muachane. Lakini pia kwenye swala la kusameheana, samehe 7 mara 70 ni agizo la Kristo. Kama kweli umemwamini Kristo, utaendelea kusamehe. Utaendelea kusamehe na vitu kama hivyo.
Hata kama mmeachana utasamehe.
Hata kama unasamehe tu, iko tu hivyo.
Huyu anasema habari,
Njema.
Njema.
kama Mungu aliondoa dhambi, amri aliweka za nini?
Amri aliziweka ili zilete dhambi, zionyeshe dhambi.
Amri zipo.
Dhambi ilikuwako tangu mwanzo, ila haikuonekana. Ila alileta amri ili dhambi ionekane. Na anasema, soma Wagalatia tafadhali. Wagalatia 3 nafikiri kwenye mstari wa 16, 17 hapo. Jaribu hapo.
Tunaongea habari ya mzao.
Mshuka hapo chini kidogo. Torati ni nini basi?
19.
19.
Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa.
Unasikia anasema kwa nini amri ililetwa? Sasa tunamjibu. Iliingizwa?
Kwa sababu ya makosa. Hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi.
Kwa sashia hapo hapo. Torati ni nini basi? Maana umesema kama dhambi iliondolewa, kwa nini alileta amri? Jibu linakuja hapo. Paulo aliwahi kuandikia Wagalatia, maana Wagalatia nao waliwahi kuuliza hicho, akawaambia Torati, swali lisema Torati ni nini basi? Anasema Torati iliingizwa kwa sababu ya makosa. Umeelewa? Torati iliingizwa kwa sababu ya makosa.
Kwa sababu ya makosa. Mpaka
Lakini kuna neno moja linaendelea pale mbele, anasema hata aje huyu mzao mwenye nini? Mwenye ahadi.
mwenye ahadi.
Maana yake ni nini? Maana yake ni hii kwamba atakapokuja huyo mzao mwenye ahadi, basi Torati inakuwa imefanya nini?
Imemaliza.
Imemalizika. Hebu soma 23.
Hata manake mpaka.
Soma 23.
Lakini kabla kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Endelea.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Iwapo imani imekuja. Yes. Kwa hiyo kiongozi ameshatolewa ambaye ndio Torati, aliletwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mwenye ahadi, mwenye ahadi ameshakuja, hatupo tena chini ya Torati.
Yeah. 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 Yeah.
Manake hatuko chini tena chini ya makosa.
Iko tu hivyo. Maana yake ni kwamba chini ya makosa. Kwa nini? Kwa sababu makosa yameondolewa.
Yeah.
Iko tu hivyo.
Huyu anasema naitwa Mr. P, niko Mwanza. Nina swali, je, kutumia uganga kwenye biashara au dawa fulani fulani kwa ajili ya kazi zako ziende chap ni dhambi? Na kama si dhambi, mbona lile andiko lilo sema tumepewa jina lipasalo kuokolewa kwalo, jina la Yesu, kila atakayeliitia jina hilo ataokolewa, litakuwa kinyume na kutumia dawa kwenye biashara?
Mimi sijajua ninachokitaka.
Yanachanganya vitu viwili kwa muda mmoja.
Nimechanganya, narudia vitu vingi kwa wakati mmoja. Ila kwanza cha kwanza narudia tu pale pale na sitabadilisha kwa sababu umezungumza uganga, unafikiri nitaogopa uganga.
Unajua
Dhambi hakuna.
Kuna
Yaani
Unajua nani mzee wa Neema, kuna wanafunzi fulani walienda kutoa pepo wakashindwa, Walivyoshindwa akaambia kwa sababu hamtaki kuamini hii mpaka kwa kufunga na kuomba. Unajua kufunga na kuomba ni uganga mwingine. Yaani badala ya ile basi mfunge na kuomba. Ni kama vile uganga. Kwa hiyo kama ukashindwa kumwamini Kristo, maana yake nenda katumia uganga. Maana yake ndo kama hii ambayo naelewa. Nasema ni halali kufanya hivi vitu. Huyu mtu anamwamini Kristo amwamini.
Na sasa nataka kusema, mimi nasema narudia tu pale pale kwamba hata kama amezungumza kuhusu uganga,
Mm. Mm.
anataka kuleta uganga au fananishe na swala sisi tunalozungumza kwamba dhambi imeondolewa.
La ondoleo la dhambi.
Mm.
Kwa hiyo tuseme dhambi imeondolewa, ile ya uganga bado ipo.
Ipo.
Nasema hivi, hakuna dhambi,
Hakuna dhambi
Dhambi.
iwe ya uganga iwe ya nini,
Aha. Sawa, sawa.
ya kidhambi.
hakuna dhambi.
Yes.
Sasa wewe mwenyewe jipime, ni sawa kwenda kwa waganga?
Yeah.
Jipime tu. Au ni muamini tu huyu Kristo, yeye ni mganga, kwa sababu Kristo Yesu ni mganga wa
Ni uganga
Kwa uganga wote.
waganga wote.
wote. Mm.
Sasa we mwenyewe utapima tu, utibiwe, umwamini huyu mganga wa waganga wote, au unataka kwenda kwa hao viganga uchwara waende wakakupiga hela.
Mm. Mm.
Ila pia hauna dhambi.
Yes.
Haitabadilisha.
Huyu anasema shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Shalom, shalom.
Kuna kitu kinanitatiza. Mungu alimuumba Adam na Eva na akasema enendeni duniani. Walizaa watoto je? Na hao watoto walioa, na kama walioana, mbona haturuhusiwi kuoana kaka na dada?
No, wakati wanaanza ilikuwa hivyo, lakini baadaye Torati unajua ndio ilikuja ikasema, Torati ndio ilikuja kusema hivyo,
Mm. Mm.
Usimchukue ya nyumbani.
usimchukue ndio ilivyosema nyumbani mwako.
Wa nyumbani mwako.
Torati ndio ilivyosema. Kwa hiyo Torati ilivyosema hivyo, basi ikawa ndio desturi na binadamu wakaichukua iko tu hivyo. Lakini wapo watu wengi tu wanachukuana.
Lakini wanachukua na hata akiangalia familia nyingi za Kihindi huwa wanachukua na ndugu kwa ndugu sana.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo inakuwa kama vile tamaduni tu za mahala fulani.
Ni jambo tu la tamaduni.
Yeah, ni jambo la tamaduni.
Ni tunda gani ambalo Adam na Hawa walikula pale Edeni?
Maneno ya ujuzi wa mema na mabaya, sio matunda ya kula apple sio nini. Maneno waliambiwa kuhusu wema na ubaya.
Ni nini chanzo cha madhehebu mbalimbali? Shedrack Kahama.
Chanzo cha madhehebu mbalimbali ni kumtafuta Mungu ili wampate, lakini wamesahau kwamba Mungu alikuja kututafuta ili atupate.
Mm.
Tukiacha kumtafuta Mungu tukakubali Mungu atupate, tutaacha madhehebu.
Mm.
Kabisa.
Lakini kwa sababu bado tunamtafuta Mungu, uso wa Mungu bado tunautafuta, madhehebu yatazidi na yatakuwa mengi.
Yeah.
Mengi zaidi hata ya haya ambayo tulionayo.
Yeah.
Asante kwa mafundisho yenu mazuri. Kwa maana Yesu alikuja kuwaondolea Israeli torati wasiitumie, lakini kuna watu wamekwenda kuichukua na kutuletea huku ili tuitumie sisi.
Mm.
Yeah.
Mm. Alichoongea ni kweli.
Yuko sahihi kabisa. Yuko sahihi kabisa.
Huyu anasema yeye ni mmebaki na mipasho, lengo la kusema Kristo rudini kwenye njia ambayo mlianzia.
Mipasho.
Anasema
Yaani simuelewi.
Okay. Sawa. Mipasho nayo inafaa wakati mwingine. Si unampasha mtu, unampa kitu na box, si ndio?
Yes.
Acha tu.
Pashana habari. Tunapashana hata sasa hivi tunapashana habari. Message nyingine hii, sio watu wote wana makosa. Je, wewe hauna makosa? Je, wasanii wanaotoa nyimbo za matusi hawana makosa au wanayo? Jackson kutoka Shilimatunda.
Narudia tu pale pale. Yaani wewe ukiniambia ni makosa, sibadilishi kauli kwa, yani niondoke kwenye imani.
Yeah.
Sitaondoshwa kwenye imani.
Yeah.
Hakuna makosa.
Makosa.
Imeisha.
Basi.
kwa Mungu.
Wametoa ya matusi, wametoa ya nini, yao wao wametoa wao, na Kristo aliona watatoa ya matusi ndio maana akafa.
Yes. Yeah. Unajua mpaka uliwapa na andiko kwamba yeye mwenyewe alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake asiwahesabie makosa.
Sio makosa yao.
Sijama. Kwenye Biblia anasema, kwenye Biblia kuna sehemu imeandikwa ya kwamba, akanukuu, ni Amosi 6:1. Anasema, ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi, mbona waandike hivyo kama haikatazi?
Hiyo wameandika hiyo, hizo ni lugha. Nyinyi mnajifanyia nyimbo za upuuzi. Haina maana kwamba hao walikuwa wanaimba.
Imba.
Anamaanisha kwamba walikuwa wanaongea. Kama vile Daudi, kwani Daudi alikuwa kama vile Daudi alikuwa anaimba nyimbo? Daudi alikuwa anazungumza.
Zungumza.
Wanasema nyimbo Zaburi, nyimbo ya Zaburi, maana yake alikuwa anazungumza. Hao wengine nao wakaja wakawa wanazungumza. Kwa hiyo huku nabii akawa anazungumza, akawaambia sasa kwenye hiyo nani Amos kwamba mnajifanyia nyimbo za nini?
Za upuuzi.
Za upuuzi. Kwa nini mnajiwekea maneno, mnaleta maneno, mnasema Mungu amesema, maneno ambayo ni ya upuuzi. Lakini hakuwa anamaanisha kwamba nyimbo watu wasiimbe na vinanda.
Kwamba nyimbo
Ndio maana leo watu wamekwama kusikia Mkristo Mungu atakuja na mlio wa parapanda. Kwa hiyo watu wanasubiri parapanda ilie pepe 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 pepe.
Parapanda.
Hawajui hata maana ya parapanda ni nini.
Mpanda ni nini?
Kwamba maana ya parapanda ni maneno, ni hii injili inayohubiriwa leo. Hii ndio parapanda ya mwisho itakapolia.
Yeah.
Na hii parapanda inalia, na hata dakika hii ninavyoongea inalia.
Yes.
Parapanda ni ujumbe.
Parapanda ni ujumbe.
Na kuna wanafufuliwa kabisa.
Sasa wanasema parapanda ya mwisho, maanake ujumbe wa mwisho.
Watu wanafufuliwa.
Kwa kama kuna ujumbe wa mwisho, maanake ulikuwepo ujumbe wa mwanzo.
Ujumbe wa mwisho. Yeah.
Kwa tunasoma sana Samuel.
Anasema mimi huwa najiuliza kwa nini viongozi huwa wanafundisha wanarukaruka maandiko, kuna siri gani hapo?
Kwa sababu wanatafuta lile andiko ambalo litaweza kukaa kwenye ajenda yao.
Kukamata.
Na hawawezi kukusomea chote. Wanatafuta kile chenye ajenda. Kwamba hichi kitamkamata, hichi achomoke hivyo.
Alichokusudia.
Tena anaanza hapa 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 nitawapiga hapa. Hawatatoka.
Yeah.
Huyu anasema kama kula meza ya Bwana ni lazima iwe pombe, na Yesu alisema alikunywa divai isiyotiwa chachu.
Yesu hajasema divai isiyotiwa chachu. Wewe umesikia hicho? Hajasema alikunywa divai.
Divai.
Isiyotiwa chachu ameongeza kitu hapa.
Alikunywa divai.
Divai.
Pombe.
Strong drink.
Strong drink. Alikunywa.
Huyu anasema jamani, jamani, naombeni mnisaidie hapa. Mimi kuna binti nimempa ujauzito na amejifungua mtoto wa kiume na tumepanga kuoana, ila shida iliyopo ni moja. Yeye ni mrokore alafu mimi ni Mkatoliki, ila nina muda sijaenda kanisani.
Yeah.
Sasa yeye anataka nimfuate kwenye dini yake, ila mimi siwapendi walokole. Je, nifanyeje? Yeye ni mgabo.
Wewe si unampenda mke?
Eti
Nenda wewe, hujui kuishi kwa akili. Kuwa hali zote. Paulo mwenyewe alisema hivi, uwe hali zote kwa watu wote ili ufanye nini?
zote wote umpate.
Ili yate.
Umpate. Acha ujinga wewe. Au huko online wanasema hivi. Anasema huyu Presto Focus anasema naitwa Mr. P, niko Mwanza, nina swali. Je, kutumia uganga, yani huyu alishauliza huko Nimejibu.
Naweza nituma na huku pia.
Kwa kweli ni chaguo lako, uchawi si dhambi. Huyu alikojibu. Yeah. Kwa kweli hakuna tu dhambi. Huyu mwingine anasema Mungu alivyosema anachukia kuachana, alikuwa anamaanisha nini? Au anahusu sisi kumwacha Kristo? Ya, ni kweli, yani Mungu alichokuwa anamaanisha anachukia kuachana, anachukia habari ya Kristo kuachana na kanisa.
Kanisa.
Hicho ndio kitu kinamkwaza, kwa sababu hata Paulo wakati anazungumza habari ya mume na mke, anapomaliza pale kwenye Waefeso anasema hapa anazungumza habari za hiyo, anazungumza habari ya Kristo
Ya Kristo na kanisa.
Na kanisa.
na kanisa.
Yeah.
Ya, iko tu hivyo. Ya, Mungu amekuwa ni mwema sana leo, imekuwa baraka. Tuwaombe tena tukutane na nyie tena kesho, tutakuwa tena hapa live kesho.
Yeah. Yeah.
Kesho ni Pasaka, lakini tutakuwa hapa live.
Live.
Iko tu hivyo, tutakuwepo live hapa. Kwa hiyo usikose kuungana nasi kesho kuanzia saa 3 mpaka saa 5 usiku. Lakini kesho Grace Club zote ziko hewani.
Yeah, man.
Kesho Grace Club ni kukaribisha. Kesho ni Pasaka bwana. Tutakuwepo Grace Club Ukonga Stakishari.
Pasaka.
Ukonga Stakishari tutakuwepo pale kuanzia saa 3:30. Tutakuwepo pale kusema maneno mpaka saa 6. Baada ya hapo tutakuwa tunapata chakula pale kidogo, alafu tutaelekea kupumzika hivyo. Ukonga Bukoba kule The Spring of Life Linas Club, na penyewe hapo kutakuwepo kule kuanzia saa 4 mpaka saa 6 Linas Club kule. Lakini Bila kusahau pale Planters House kule wapi? Ilazo Dodoma. Nao tutaanza kuanzia saa hiyo. Namba za simu hizo mnaziona hapo, basi unaweza ukapiga kupata maelekezo zaidi. Endelea.
Ya pia Moshi tuko pale Grace Club ya Live of Life. Live of Life majira saa 3, zungumza maneno ya uzima. Kahama tuko maeneo ya Submarine Hoteli karibu na shule kabisa ya Loken Hill. Maneno ya uzima yanazungumzwa kesho Pasaka. Karatu tuko Grace Club pale Mlima wa Bwana, jirani kabisa na shule ya sekondari ya Welwel. Ibada pale saa 3 inaanza kusema maneno ya uzima. Morogoro tuko 88 karibu na kituo cha mafuta Oilcom, nyuma kidogo karibu na Top Radio. Maneno ya uzima pale yanazungumzwa. Mwanza tuko maeneo ya stendi ya zamani ya Klima Hewa pale tunaita Well of Spiritual Knowledge, kisima cha maarifa ya rohoni.
Yeah.
Tabora tuko Grace Club pale inaanza Tabora tunaanza majira ya jioni pale Maredori Hoteli. Kwa namba hizo napiga, unafika pale unaendelea kujifunza maneno ya uzima. Tarime Yahwe tuko maeneo ya karibu na barabara ya kuelekea Mwera Vision. Darasa pale linaanza majira hayo ya saa 3. Ya, karibu sana.
Iko tu hivyo. Nyinyi ni baraka sana. Tukutane kesho kuanzia saa 3 mpaka saa 5 usiku. Hii ni saa ya neema na kweli.
Ni saa ya neema na kweli.
Yaani Fido umeachia.
Zoazoa is the way to go.
Nataka tu niongelee kitu ambacho hii dawa imenifanyia. Na naposema imenifanyia ni kwamba imenifanyia juzi, sio hata mbali, juzi.
Mm.
Sawa, mimi nina matatizo sana ya meno. Meno yangu kulikuwa na jino ambalo lilikuwa limepasuka, likabakia nusu.
Mm. Mm.
Nikatumia hii dawa. Kila mtu akaniambia bwana nenda kang'oe hilo jino au kalizibe, limekaa vibaya sana.
Mm.
Mimi muoga sana kung'oa meno. Nikasema hilo ngoja nitumie tu hii dawa. Nimepigia hii dawa siku ngapi? Siku 2.
Mhm.
Sasa hivi nang'ata meno, naweza ngakung'ata hata na jino la huko. Hakuna maumivu wala nini. Kwa kitu ambacho nataka niwaelezee wa Tanzania kwamba hii dawa kwa watu ambao wana matatizo ya meno kutoboka na matatizo mengine, lakini specific watu meno kutoboka, tumieni dawa. Yale maumivu ya meno, sijui wadudu wameingia kwenye jino lilotoboka, ukipigia hii dawa siku 3 4, yale maumivu unayasikia kwenye redio.
Mm.
Yaani hicho ni kitu ambacho ni kipo, wala hata akitakiwi kifichike.
Zoazoa is the way to go.